Ya wanabunge oye! Vijana oye! Mimi kwa majina naitwa Jeremiah Keno, pastor, na ni memba ya hii bunge la Wachangamwe. Leo sina mambo mengi, nataka niende kwa mada. Mada ilikuwa je, vijana wamefaulu kufinya Ruto au la? Mimi naweza sema out of 90% wameachieve 5%. Mara tukiwapatia hiyo yote watarelax, na wakirelax huyu Zakayo atazidi kufanya mabaya zaidi. So Mr. Speaker, hiyo 5% nawapatia namna gani? Ni hawa vijana ndio wamefanya William Samoei Ruto. Unajua William Samoei Ruto alikuwa anaogopa mtu mmoja tu anaitwa Raila Amolo Odinga, na hakujua kuna vijana yeye vijana wako wanaweza mfinya aogope sheria. Shida ya nchi ya kwamba watu waogopi sheria. Ukipata mwanabunge ambaye anastahili kutuwakilisha kama hapa Changamwe, bunge wetu Omar Mwinyi kazi yake waga ni yes ama no peke yake. Hatujawahi ona akifanya kitu kingine hapo bungeni. Kwa sababu gani? Haogopi sheria, hatuwakilishi sisi vizuri. Sasa vijana wamefanya Ruto, saa hii chenye Ruto anafanya, tumeona ametoa waziri. My friend, let me tell you, vijana wanasema Ruto must go. Sisi ambao tunakula samaki kutoka kule Kisumu tunasema samaki wao inaanza kuoza kuanzia wapi? Kichwani. So huwezi ukatudanganya kwamba unatoa waziri. Tunataka kuanzia kichwa ambayo ni William Samoei Ruto aende nyumbani. Hiyo ndio chenye tunataka. Kwa sababu gani? Ruto aliingia akatupatia ahadi nyingi ambayo haitimii. Hata msichana ukimtongoza umwambie nitakupatia ndege na afike kwako, we unaishi kwa single room, hawezi kuja.
Okay, sio swali kwa Kimondio. Swali lingine la pili la mwisho.
Speaker, hizi ndio zile particle ndogo ndogo ya UDA ambayo inastahili iende nyumbani. Vijana walitoa demand zao wakasema namba
You are out of order now. Okay.
So Mr. Speaker, vijana walitoa demand zao na wakasema demand nyingi, na wakasema ya mwisho, Ruto resign ama tukutoe. Mr. Speaker, tumeona hizo vitu zote, ametoa waziri, tumeona ameshaweka ile mambo ya IEBC. Wapendwa, yote itafanyika. Mwishowe tunataka Ruto aende wapi? Nyumbani. Hiyo ndio tunataka, tupate government ambayo iko na accountability. Mr. Speaker, hii serikali tuliyochagua ya UDA hawana accountability, ndio vijana wanataka.
Okay, toa information ya mwisho.
Mr. Speaker, ni mtu tu ambayo maybe hayuko Kenya hii, wacha nisitumie ile lugha alikuwa anataka kutumia. Nikwambie hawa vijana ndio wale vijana William Samoei Ruto aliwaahidi. Kwanza tukianza hawa vijana, ni vijana wametoka wapi? Wakati Mwai Kibaki alipoingia uongozini, alipata ya kwamba watu waendi wapi? Waendi shuleni. Mwai Kibaki akaleta free education. Hawa vijana wakasoma, wakamaliza masomo. Mr. Speaker, wamemaliza masomo saa hii hakuna kazi, na vijana ndio walimpigia kura. So wewe ukiniambia 80% na sisi tunajua 80% Kenya hii wapiga kura ni vijana, 10% ni wazee kama water manager, 10% ni wakina mama. Mr. Speaker. So Mr. Speaker, hawa vijana hata ukisema ya kwamba hawana uwezo, wana uwezo. Tukishatengeneza IEBC, wale ambao hawajachukua kura watachukua, na tutahakikisha this time tunaweka viongozi ambayo wanaweza kuwa accountable, Mr. Speaker. Sio kama mwingine kama Kimondio, viongozi ambayo hawana msimamo, Mr. Speaker. Juzi alituambia yuko UDA, leo anasema ni mjinga peke yake ndiye abadiliki. Inamaanisha hata tukimpatia bado hiyo akili ya ujinga atabadilika tena, tudanganye. So tunataka watu ambaye wanaweza kuwa vizuri, Mr. Speaker.
Summarize, summarize, Pastor, summarize.
So Mr. Speaker, napomalizia, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nimemtwanga kwa sababu alipoingia ametambua uwepo ya Dida, akatambua uwepo ya yule mheshimiwa ambayo kuvaa viatu na longi ni kama alipewa sheria kule kwa Illuminati ya kwamba akivaa haitakuwa, Mr. Speaker, na ni siasa, wacha. Na nisahau, Mr. Speaker, na yeye tumepanda na yeye ndege mara 10, na yeye anajua hapa. Tumeenda naye Kisumu mara nyingi, sehemu nyingi tumepanda naye ndege, sio mwenzenu huyu. Mungu abariki.